Adhikru ba'da alfaraghi min alwudu'i, dhikri baada ya kumaliza kutawadha. Muislam anapomaliza kushika udhu anatakikana aombe hii dua au alete dhikri hii na uradi huu. Asemeje? Aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu, na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, anna Muhammadan, kwamba hakika Muhammad, abduhu, ni mja wake, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Hadithi hiyo ameitaja alimamu Muslim rahimahullah, ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na sahaba wa hiyo hadithi yani Uqba, anaitwa Uqba ibn Amir, Uqba ibn Amir al-Juhani radhiyallahu anhu. Hiyo ni dua ambayo imethibiti. Pia dua inayofuata, Allahumma ij'alni minat tawwabina. Allahumma, ewe Allah, ij'alni minat tawwabina, nijalie mimi kuwa ni miongoni mwa wenye kutubia, wakatubu wakarejea kwako baada ya kukuasi, wakarudi katika utiifu wako. Allahumma ja'alni minat tawwabina, ewe Allah nakuomba nijalie mimi kuwa ni miongoni mwa wanaotubia. Waj'alni minal mutatahhirina, na nijalie mimi kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanajitaharisha, wanajitaharisha na kujisafisha na kuondosha uchafu na kuondosha najisi. Miongoni mwa najisi ni itikadi za kishirikina, pia itikadi za batili. Nijalie kuwa ni miongoni mwa wanaojitaharisha kutokamana na uchafu na najis, na miongoni mwa najis ni itikadi za kishirikina zinazopinga itikadi ya tauhid. Sahaba wa hiyo hadith, Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ni Umar ibn al-Khattab, ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo nasema hii ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ewe Allah nijalie mimi kuwa ni miongoni mwa wenye kutubia. Waj'alni min al-mutatahhirina, na nijalie mimi kuwa ni miongoni mwa wanaojitaharisha. Kuna riwaya inaendelea, waj'alni min ibadika salihin, lakini hiyo ya mwisho haikusahihishwa na wanawazuoni. Kwa hiyo sahihi inaishia hapo, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Na hadithi hiyo ametaja al-Imam Tirmidhi na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah katika Sahihu Tirmidhi. Hadithi ya mwisho, subhanaka Allahumma, utakasifu ni wako ewe Allah, utakasifu ni wako ewe Allah, yani umetakasika wewe kutokamana na kila sifa zenye aibu na dosari na mapungufu, kwamba wewe huna sifa hizo. Sifa zenye aibu na dosari na mapungufu hazielekezwi kwako, wewe huhusiki na sifa hizo. Sifa zako wewe Allah ni sifa zilizojaa ukamilifu. Wakisema watu kwamba wewe umezaa, sisi tunasema hapana, umetakasika na sifa hiyo, wewe hukuzaa. Wakisema waja wako kwamba wewe umezaliwa, sisi tunasema hapana, umetakasika na hilo, wewe hujazaliwa. Wanaposema waja wako kwamba wewe ulipoumba mbingu na ardhi kuna siku ulipumzika kwa kuchoka, sisi tunasema hapana, wewe umetakasika na sifa hiyo, hiyo si sifa yako. Kwa hiyo kila sifa yenye aibu na dosari na mapungufu kuelekezwa kwa Allah, neno subhanaka unapolisema basi fahamu kwamba maana yake neno hili linakana Aibu yoyote inayoelekezwa kwa Allah na sifa yoyote yenye mapungufu inayoelekezwa kwa Allah, kwamba Allah ametakasika nayo. Subhanaka Allahumma, utakasifu ni wako wewe ewe Allah. Wa bihamdika, na himdi zote ni zako wewe, yani kila aina za sifa njema zaelekezwa kwako. Ashhadu an la ilaha illa anta, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Astaghfiruka, na kuomba msamaha. Wa atubu ilaika, na ninarejea kwako. Wa atubu ilaika, na ninarejea kwako. Sahaba wa hii hadith ni Abu Sa'id Al-Khudri, ni Abu Sa'id Al-Khudri. Na hadithi hii ameitaja al-Imam an-Nasa'i katika Amal al-Yawmi wal-Layla, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Irwaul Ghalil, katika Irwau al-Ghalil kwamba ni hadithun sahih. Hivyo zote hizi tatu ni dhikri baada ya kushika udhu. Atakayetaja moja katika hizo hewallah, lakini mkamilifu ni yule ambaye atazitaja zote. Ukisema mathalan ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, imekuja hadith kwamba faida yako utakayoipata kwa kusema dhikri hii baada ya udhu ulioshika ni kwamba utafunguliwa milango minane. Futihat lahu abwabul jannati thamania. Atakayesema maneno haya baada ya udhu atafunguliwa milango minane ya pepo. Atafunguliwa milango minane ya pepo, aingie katika mlango anaotaka mwenyewe. Kwa hiyo hii ni dua adhim, tusiache kuleta hizi nyiradi baada ya udhu. Vyema tuzilete zote ili tupate ukamilifu. Tasoma pia ya pili, Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Usiongeze waj'alni min ibadika salihin, kwani kipande kile hakikuthibitishwa na wanawazuoni wa hadithi. Kadhalik imethibiti kwamba baada ya udhu ulete dua ambayo ni kafaratul majlis, unayoisoma wakati wa kuamka kutoka katika kikao ulichokaa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Hizi ni dhikri zihifadhiwe. Adh-dhikru qabla alwudu, unasema bismillah. Adh-dhikru ba'da alfaragh min alwudu ni hizo ambazo tumezitaja hapo. Wallahu ta'ala a'lam. Adh-dhikru.